Bwana, mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, niko hapa kukusogezea zile taarifa motomoto za kimichezo. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ili uweze kupata zile taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo nitazileta kwenu kwa ajili ya kuwajuza yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kujiri. Bwana, mabadiliko makubwa yamefanywa na shirikisho la mpira barani Afrika CAF juu ya mipango na mikakati kwa klabu ambazo zitaanzia hatua ya awali na zile ambazo zitaanzia hatua ya pili, ambapo timu za Simba, Al Ahly, Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns pamoja na RS Berkane hazitaanzia hatua za awali kwenye michuano ya CAF Champions League kwa msimu 2025 2026. Timu hizo pia zitapokea kiasi cha pesa kutoka CAF kwa ajili ya maandalizi ya mechi zinazofuata za michuano hiyo, ambapo kupitia mwenyekiti wa chama cha vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya soka ya Yanga ameeleza kuwa baada ya kufanya mazungumzo hivi karibuni na rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe, tumekubaliana kuanzia msimu 2025 2026 vilabu vyote ambavyo vimeondolewa hatua za awali za mashindano ya CAF sasa vitapokea dola 100,000 kama fedha za kujiandaa kutoka CAF. Huu ni uboreshaji mkubwa kutoka kiasi cha awali cha dola 50,000 ambacho kilianzishwa msimu uliopita tu kufuatia msimu wa kwanza wa majadiliano ya ACA na CA. Kabla ya hapo vilabu vilivyoondolewa katika hatua za awali hazikuwa zinapokea chochote licha ya rasilimali muhimu na juhudi kubwa wanazochukua kushiriki katika soka la Afrika. Maneno hayo ameyazungumza Engineer Hersi Said, mwenyekiti wa chama cha vilabu Afrika ACA, pia ni rais wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans.